Kwamba akitaka kuchomoa awe anahakikisha achomoe na la kuongeza ili awe na uhakika yeye wa kwenda semifinal. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mzani sasa hivi kama unaweka Yanga na Mamelodi, nani ana advantage ya kwenda mbele? Yaani Yanga yuko kwenye mizania mikubwa sana wa kwenda mbele kuliko Mamelodi. Ila sasa mkiamka asubuhi mkaenda kusikiliza redio zenu yaani mtaenda kusikia namna ambavyo yani walikuwa wanatamani tufungwe lakini hatujafungwa, yani ndio matokeo yamekuwa mazuri upande wetu, lakini watashindwa kwenda kutamka maneno mazuri ya kimpira.
Wachambuzi wakataka.
Kwani walikuwa wanatamani mfungwe?
Kaka, yani walikuwa wanatamani tufungwe ili zile kelele ambazo sisi tulikuwa tunazikemea, tulizokuwa tunazikemea, yani waone kama tunaenda kukomoka.
Ndio.
Lakini Mwenyezi Mungu huwa hamfichi mja wake. Hatujakomolewa, yani Mwenyezi Mungu ametugea neema, tumeiweka nchi mahali pa salama. Sasa yule ambaye alikuwa anakaa anasubiri Yanga yamtokee aliyomtokea yeye, matokeo yake saizi anaenda kulala mapema, alafu wananchi bado ndo tunajiandaa kula pilau la Pasaka, na ambao wako na mfungo wanaendelea kwenda kutafuta usiku wenye cheo ili waendelee kuitakia heri Young Africans kwenye mchezo unaofuatia.
Tayib.
Faida ya uwanja wa nyumbani pengine mmeipata kwa asilimia ngapi?
Tumeipata kwa asilimia zaidi ya 70 kwa sababu kwenye uwanja wa nyumbani tuko na Nungunungu Master. Nyenyewe mnajionea kwamba hakucheza kwa muda mrefu, lakini chance ambayo ameipata leo kwa muda mchache ambao amecheza, yani tumejionea wenyewe kwamba Nungunungu ni msaada kiasi gani. Hatukukosea kwenye dirisha la usajili. Kuna wenzetu wamekosea wachezaji wengi sana, lakini Nungunungu unaona ameingia kwenye kikosi dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini amecheza kwenye kiwango kikubwa sana. Dickson Job, watu walikuwa wanapiga kelele hapa, sio amekataa kucheza namba 2, sio wapi huko, lakini mbona leo amepewa majukumu ya namba 2 na ameyatekeleza katika kiwango kikubwa. Yaani kwetu sisi tunaamini
Ndo unajua shida wanayo wao. Ndo hapo unajua shida wanayo.
Shida ilikuwa kwa Jobu, shida ilikuwa kwa watu wengine, basi tu Nongwa.
Sasa
Lakini niwaambie hiki kikosi chetu ambacho kimecheza leo sisi tumekifurahia, na sio hiki tu. Kama ikitokea na ikimpendeza Engineer Hersi na Ghalib Said Mohamed, basi hii Yanga isiende, iende Yanga Princess, na tunaamini itarudi na matokeo.
Yanga hii isiende kikosi chote.
Leo tumetoka kimya kimya.
mimi
Yaani Yanga isiende.
sijawahi kuondoka kimya kimya Omari, unanijuaga.
Nipe shairi.
Tumecheza vizuri sana wananchi sihaba.
Ndio.
Wachezaji wamepambana, wamejitoa kwa mahaba.
Ndio.
Tunaenda kumalizana huko kwao kwa Madiba.
Ndio.
Hawajatamba pande zetu, tunaenda kutamba kwao.
Ndio.
Tunaenda kufa nao huko huko South Africa.
Ndio.
Yani ni sisi na wao, lazima moto utawaka.
Ndio.
Yani ni sisi na wao, lazima moto utawaka.
Ndio.
Uwezo huo tunao, si ndo Yanga Afrika.
Afrika.
Ndio.
Mamelodi ana deni letu, ataenda kulilipa. Shughuli imeisha.
Ndio.
Kuna deni
Ana deni letu, ataenda kulilipa.
mlima au
Upi?
Mlima upi?
Shekhe amecheza Jonas Gerard Mkude.
Mlima na ndugu yetu.
Kupindua meza wabebe ya kwao kabisa.
Sijui unanifahamu?
Aya, akicheza Aucho itakuwaje?
Hatuna yao katikati. Kushoto kule. Hatuna Aucho katikati. Hatuna Pacome Zouzoua. Laiti kama wangekuwepo leo.
Hawa Mamelodi hawa, wallahi
Unamalizaje?
Na tumalize, maliza baba Emeji.
tutakutana nao. Maliza baba Yanga.
Yote wamemaliza Fumau na Gold.
Ndio.
South Africa ni kama kwetu. Sisi hatuna.
Omar, chengine ukitaka kuona nusu finali sio rahisi. Pitia mechi yako ya jana afu angalia matokeo yalikuwa ngapi ngapi.